Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana tusome neno la Mungu, maana Mungu ndio neno, neno ni lake, alitupea bure, tulisikilize na tumtii ndiye aweze kupelekana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtazamaji, mahali popote unaniangalia, sisi tulio hapa, karibuni tumtukuze Mungu na neno lake. Na neno linatoka katika kitabu cha Yakobo mstari wa 4, chapter 4, sorry, chapter 4 verse 8. Neno linasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nanyi. Itakazeni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbali. Praise the living God. Mungu ni wa upendo. Wakati anaona ya kwamba tunapotea, anatuambia turudie njia zake. Mungu hajafurahi na sisi, ni kwa sababu ya njia ambazo tunaenda nazo asimpendezi. Na Mungu ni mkarimu sana, anatuambia tumurudie, maana yeye alituumba kwa mfano, ametuumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatuambia kwamba tuache njia ambazo asimufurahishi, na naye ataturudia. Na hizi njia asifurahishi Mungu ni njia ambazo tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wakati tuseme wakati mili hii yetu, tuseme mili yetu ni hekalo ya Mungu. Kupotea, watu wamepotea kwa sababu ukiangalia runinga kuna watu wako kule mtandaoni na wanaposti mili yao. Na ukiangalia hiyo mili, Yesu anasema ya kwamba mili yetu ni hekalo yake. Na imagine wakati unaposti mwili wako ukiwa uchi, umemwaibisha Yesu. Yesu anataka turudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atusamee na tumurudie na asahau na yale tunayoyafanya. Maana wakati unako kule kwa mtandao, hata eli uposti neno la Mungu libariki watu wengi kuliko upeane uchi yako na Mungu akasirike. Maana Mungu ni upendo. Mungu hawezi penda, yani kila mtu anaona hauna nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ama uwe unatukanana. Bwana Yesu asifiwe. Matusi sio mazuri, haifurahishi Mungu. Yani upendi mtu, unafitina mtu, hiyo kitu haipendezi Mungu. Mungu anataka watu ambao ni watakatifu. Mungu anataka tuende na njia za utakatifu, njia ambazo si ya kupotea. Naye tukirudia Mungu, tuache njia kama kuposti kitu, yani matusi kwa simu, kwa mtandao, unatukana mwenzako, unamfanya, yani unamuongea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Au mpendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unampiga vita. Mungu si wa vita, Mungu ni wa upendo. Nimekuja kukuambia mahali popote unanitazama, tumrudie Mungu. Kama ni TikTok, posti tu kitu ambayo itafurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Uposti tu the word of God ama uimbie watu. Lakini wakati imagine hekalo ya Mungu utaianika. Bwana Yesu Kristo alitutetea, na sisi tunavaa tusimame na yeye, tusimame na kazi ya Mungu na upendo. Maana akiwa juu mbinguni, yeye ndiye anatujua, anatuona. Hata yale anaona tukifanya ya kwamba tunayoyafanya na sio mzuri, anafurahi. Lakini ujue ya kwamba ukifanya kazi ya Mungu naye atafurahia. Ukiangalia huyu mtu anaitwa Yakobo, mtumishi wa Mungu, neno linasema ya kwamba huyu ndio alikuwa Yakobo baba wa Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mjukuu wa nani? Wa Abraham. Na katika neno la andiko la katika Mwanzo 32, Mwanzo 32, neno linasema ya kwamba, neno linasema 32 Chapter 32 pale 28, neno linasema akamwambia, jina lako utaitwa hautaitwa tena Yakobo, ila Israel, maana umeshinda na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Genesis 32, end chapter 32 verse 28, neno linasema ya kwamba hapo ndio nini Yakobo alibadilishiwa jina kwa sababu ya kazi ambayo alifanyia Mungu. Akabadilishiwa jina akaitwa Israel. Ni kwa sababu alishinda kazi ya Mungu, kwa sababu ya upendo ambayo ulionekana ndani yake, ya kwamba hakuwa anataka kuona mtu wote alipigania kazi ya Mungu, akatetea kazi ya Mungu, hakuwa akitaka mtu wote aharibu kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba Yakobo alipigana na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akapewa ahadi ambazo Mungu alikuwa amemwahidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupatikane mtu ambaye atapigania kazi ya Mungu, lakini si kuaibisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda Mungu sana kwangu, natoa ushuhuda wangu. Yaani uwe hata ule useme kwamba ninapenda Mungu na moyo wangu wote. Usiwache watu wakuone pale vile uchi yako huko, vile unatukanana, vile upendi mwenzako, maana Mungu ni upendo. Yaani wakati unachukia mtu, wakati unamdharau, wakati unatuma messages kwa simu, kwa mtandao, hata watoto wenyewe wanaona, wanashindwa hii ni tabia gani? Huyu mtu anapenda Mungu kweli? Naomba tu mahali popote ulipo tumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nawapenda niwe kama Yakobo. Hata wewe useme unaweza penda uwe kama Yakobo. Maana sisi tutalipwa kazi, hatutalipwa kulingana na vile tu, yaani na midomo yetu. Tutalipwa kulingana na kazi ile tulifanya ikiwa imetoka kwa roho zetu. Kwa hivyo kile utafanya kikasirishe Mungu, kiondokee. Omba msamaha, rudi kwa Mungu. Posti kitu kwa TV, yani kwa simu yako ama kwa mtandao, uposti kitu kizuri, fasi ya Mungu. Ongeleza watu na njia, yani ya kiungu. Tuache kuaibisha damu ya, yani mwili wa Yesu, maana yeye alitutetea, yeye ni upendo. Miili yetu ni hekalo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba, ningetaka kupitia neno la Mungu, kupitia nini, yani kuwe na tuwe watetezi wa kazi ya Mungu. Tuache tu mambo ya dunia yote, maana setani ako katika njia, anatafuta wale watu wa Mungu ndio awarudishe nyuma. Na imagine wewe ukiona mahali huko na ulikuwa umepotea njia, rudia Mungu, wachana na yule anakataa. Maana mimi nimekuja kukuletea neno, hautaambia siku ile Mungu tutakuja kulipwa. Yaani wakati Mungu atakuja, maana ni lazima tutalipwa. Mungu atatulipa kila mtu, hata wakati uko kwa shule unamalizanga shule na unataka kuona namba 1. Kwa hivyo hata Mungu wakati atakuja, atakuja kwa watu wale walimkubali, wale walimkataa watatumwa jehanamu. Na sasa sisi hatuwezi penda wewe, hata wewe mwenyewe huwezi penda utupwe jehanamu. Unajua Mungu ako juu mbinguni, anatuona, ako hapo tu huko. Unaweza kuoza huwezi muona, maana Mungu ni wa upendo. Macho yake ni makali sana, anaona chochote unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu kama Yakobo, huyu mtumishi anaitwa Yakobo, alipigania kazi ya Mungu usiku na mchana, hakutaka kazi ya Mungu iharibike, mpaka akabadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tungependa kubadilishwa hata nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa kubadilishwa nini? Dunia yote.
Dunia isikuje ikawaka moto ni kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatupenda. Sisemi hakuna watu wanampenda Mungu. Watu wanampenda Mungu wengi sana. Nataka mtu yule amepotea kwa njia za Mungu, yule hajaokoka, amrudie Mungu. Maana neno linasema ya kwamba hubirini jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuhubiri kwa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuhubiri neno lake kwa upendo na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akiwa juu mbinguni anatupenda, maana anaona watoto wake wanazaa matunda ambayo inampendeza. Kwa hivyo kama uko mahali pale na ulikuwa umepotea kwa njia za Mungu, ninataka nikuombee. Na kama uko mahali pale hujaokoka, mtoto wa Mungu, kuja kwa Mungu, umtazame siku ya leo, akusamee makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuomba na mtu mwenye hakuwa ameokoka, amrudie Mungu. Bwana Yesu ni asante, ni kwa sababu ya mtu huyu hajaokoka, anataka kukuja kwako leo, umsamee dhambi zake zote, akurudie ndio upelekane na yeye. Kutoka siku ya leo, yeye ametoka jehanamu, yeye ni wa Mungu. Mungu wa Israeli amekubali kuwa wako na amekubali kutoka kwa njia zote mbaya. Mungu msamee, mtakaze, kutoka siku ya leo amekuwa wako. Na wewe pahali ulipo, rudia Mungu, enda ukatoe ushuhuda kanisani kule unaendanga. Na hata kama utaweza kukuja huku kwetu, karibu sana. Na kama hautaweza, mahali popote, yani kama una kanisa, enda kanisa ambalo linaabudiwa na yani linatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enda utoe ushuhuda wako huko, useme kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Na wewe uko pale ulitoka kwa njia za Mungu, ninataka niombe na wewe, maana Mungu anataka tumrudie. Wale mumurudie. Sisi wote wale wote wameachana na Mungu wamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe na wewe. Bwana Yesu na Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe. Huyu mtazamaji aliacha njia zako na anataka kutoka siku ya leo umsamehe. Kutoka siku ya leo Baba, Mungu wa Israeli akikubali umsamehe, muonekanie na umubariki. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tukaamini. Amen. Umesamehewa, rudi kwa Mungu, enda kanisa na uwe wa Mungu.